Ladies and gentlemen, Wakenya tuko na matatizo, na matatizo haya huenda yakazidi kuongezeka chini ya utawala huu wa Rais William Ruto ambao unajitetea wao wenyewe badala ya kuweza kutetea wananchi. As we speak, huenda Wakenya wakalazimika kuwachagua viongozi wao baada ya miaka 7 badala ya miaka 5, jinsi ambavyo Wakenya wameweza kuzoea kwamba wanachagua viongozi wao baada ya miaka 5. For every 5 years tunaingia kwa uchaguzi. Mswada umeweza kufikishwa katika bunge la Seneti, naye seneta wa kaunti ya Nandi Bwana Samson Cherargei akitaka bunge la Seneti waweze kuongeza muda wa kuhudumu wa rais, MCA, MP, seneta pamoja na gavana kutoka miaka 5 mpaka miaka 7 ili tuweze kuingia kwenye uchaguzi. Seneta huyu Samson Cherargei anaomba bunge la Seneti liweze kufanyia marekebisho vipengele vya katiba. Kipengele nambari 1 ni 136, kipengele nambari 2 ni 101, kipengele nambari 3 ni 177 na kipengele nambari 4 ni 180 cha katiba ambacho kinasema kwamba rais, mbunge, MCA, gavana, seneta akuwe elected for every four, yani for every 5 years. Vipengele hivi vinasema kwamba huyu seneta, gavana, mbunge pamoja na rais huwa wanasign contract ya miaka 5. Baada ya miaka 5 Wakenya wanaingia kwenye uchaguzi, but huyu seneta anataka kuweza kubadilisha hivyo na ikuwe 7 years. Mswada huo baada ya kuweza kufikishwa kwenye bunge la Seneti, seneta spika wa bunge la Seneti Amason Kingi aliweza kupokea ule mswada kisha akaweza kuupeana kuelekea kwa kamati ya sheria ambayo inaongozwa na seneta wa kaunti ya Bomet, na endapo ile kamati itakuja kupitisha ule mswada wa Samson Cherargei watausoma bungeni kisha waujadili. Lakini kwenye mitandao ya kijamii baada ya gazeti la The Star mnamo siku ya Jumatatu tarehe 22 Aprili mwaka 2024 kuchapishwa, Wakenya wameweza kukataa kabisa hatua ya seneta wa kaunti ya Nandi kutaka kuongeza presidential, MCA, MP pamoja na gavana seneta term. Mbona Wakenya wameweza kukataa kabisa kuongezwa kwa muda wa kuhudumu kwa viongozi hawa? Na mswada huu wa Samson Cherargei unakuja baada ya mbunge mmoja kutoka upande wa Baringo kuweza kusema kwamba wafanyie katiba marekebisho ili waweze kumruhusu Rais William Ruto kuhudumu kwa miaka zaidi ya 25. Hicho ndicho naomba tuweze kuangazia, lakini kabla ya hapo na kuomba kama wewe ni mgeni na unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako 1 2 3 hivi, piga subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Vile vile naomba uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama uko nje ya taifa la Kenya, naomba uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Karibu. Kulingana na Samson Cherargei, seneta wa kaunti ya Nandi ambaye ameweza kuleta huu mswada, anasema hivi: kipindi cha miaka 5 ni kifupi sana kwa viongozi ambao wameweza kukua elected kutimiza zile ahadi ambazo waliweza kuwapea wananchi kipindi cha kampeni. Hivyo basi anahisi kwamba maseneta wanafaa kubadilisha kipindi ambacho Wakenya wanatumia kuweza kupiga Kura hapa nchini. Cha kushangaza mpenzi mtazamaji, this kind of leaders from UDA who are proposing to amend the constitution are the same same leaders during the campaign period who were opposed to BBI constitution amendments. Ama hukuweza kusikia Kenya Kwanza kipindi cha kampeni wakikampeni kwamba unataka tubadilishe katiba ili tuweze kuundia wanasiasa wengine vyeo, ama mnataka tuweze kuunda serikali ili tuweze kuunda uchumi? Sulisikia wakiongea hivyo? Na William Ruto yeye ndiye alikuwa anazungumza haya na viongozi wake, lakini sasa hivi wameweza kuyasahau yale ambao walikuwa wanazungumza kipindi cha kampeni, na wao ndio wako kwenye mstari wa mbele kutaka kubadilisha katiba. Wakenya wameweza kukataa hiyo hatua. Sababu nambari moja ambayo imeweza kuwafanya Wakenya kukataa mchakato huo wa Samson Cherargei ambao wameweza kuzungumza ndani ya chama cha UDA kinachoongozwa na William Ruto, na sasa hivi wanataka kusikia reactions za Wakenya. Wakenya wanasema kwamba politicians are fighting for their stomachs and their families instead of fighting for Kenyans who elected them. Wananchi wanasema hivi, wameweza kughadhabishwa kabisa na kitendo ambapo viongozi kipindi cha kampeni wanakuja wanawatongoza wananchi, wanawapembeleza wananchi, wanawapigia kura, wanaenda bungeni, badala ya kuweza kuwatetea wanaamua kujitetea. When was the last time you had this kind of MPs bringing a motion yenye itaweza kupunguza ushuru kule bungeni, bringing a motion yenye itaweza kupunguza karo hapa nchini? Lakini kitu ambacho wanakileta ni motion ya kuweza kutaka kujiongezea pesa, za kuweza kutaka kujiongezea miaka ya kuweza kuhudumu mamlakani. And that's why Mkenya kama huyu David Maina Ndung'u akaja akasema hivi, how many of you have had your representative in parliament proposing a bill that addresses any of your concerns on heavy taxation, easy of doing business, cost of living, access to healthcare, or other policies you want implemented to make life easier for you and your family? When elected leaders have failed in their mandate, but no, they represent a gullible population that can accept to have them extend their term limits from 5 to 7 years. From 5 to 7 years, they do so without any scheme, without any shame. It's unfortunate that majority of legislatures in this country are only after staying in office to continue enriching them at the expense of the taxpayers. Maoni mazuri kabisa. Huyu David Maina Ndung'u anasema kwamba ni siku gani umewahi sikia mbunge wako kule bungeni akisema kwamba okay, jinsi ambavyo tumeweza kuwanyanyasa hao wananchi, wacha leo tuweze kuleta motion ambayo itapunguza ushuru, motion ambayo itaweza kuunda sheria ambazo zitaweza kufanya biashara ziweze kufanyika hapa nchini vizuri, pamoja na motion ambayo itaweza kupunguza cost of living. Motion ambazo tunasikia kule bungeni ni za kuweza kujiongezea wakati wa kuhudumu, za kuweza kuongeza pesa zao, za kuweza kutetea mambo na maslahi ya kuweza kuunda kitu kama healthcare yao, lakini wananchi wanaachwa wakiwa wanajitetea. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Badala ya kuweza kusukuma motion kama vile kuweza kupunguza ushuru, wao wanajitetea. And that's why wananchi wameweza kusema kwamba badala ya wanasiasa kuweza kuwapigania, wanaamua kupigania matumbo zao. And that's why wameweza kureject kipindi cha kuweza kuongeza kutoka kuhudumu miaka 5 hadi miaka 7. Vile vile Wakenya wameweza kusema kwamba ama sababu ambazo zimeweza kuwafanya wao kuweza kukataa hatua ya kutaka kuongeza miaka ya kuhudumu kutoka miaka 5 mpaka miaka 7 ni kwamba viongozi hawa wanataka kuendelea kuiba. Unanielewa? Wanataka kuongeza kipindi cha kuweza kuhudumu mamlakani, waendelee kuiba. Baadhi ya viongozi huwa wanaiba CDF money. So wananchi wameweza kuwagundua kwamba wengi wao wanataka kuweza kuongeza miaka ya kuweza kuhudumu ili waendelee kuiba pesa za wananchi, waendelee kuiba taxpayers money. And that's why wananchi wameweza kusema kwamba ukionekana unaibwa, wacha umalize miaka yako 5 ili uende nyumbani, badala ya kuweza kuongeza ifike miaka 7. And some of the Kenyans nimeweza kuona comment zao hapo online, wanasema kwamba badala ya kuweza kuongeza miaka ifike 7, wache tupunguze ifike miaka 4, jinsi ambavyo taifa la Marekani wanafanya uchaguzi baada ya miaka 4. Sasa a developed country like America wanafanya uchaguzi after 4 years. Sisi a third world country Kenya tunafanya uchaguzi after 5 years, si ndio? Lakini viongozi hawajaweza kutosheka na hiyo miaka, wanataka kuongeza miaka hiyo iweze kwenda mpaka miaka 7. Sasa si unaona mpenzi mtazamaji, wanataka kumuumiza Mkenya wa kawaida. Let me give you a challenge, my viewer. Take your notebook, angalia wale viongozi ambao wanakutetea kule bungeni. Iwapo kiongozi wako anakutetea, ana propose motions ambazo zitakuja kupunguza gharama ya maisha, hakikisha kwamba unamuongeza term ya kuhudumu. Iwapo ni yule kiongozi ambaye anajitetea maslahi yake, tafadhali mchukue nyumbani haraka iwezekanavyo.